Wametengeneza mashambulizi ya kutosha na mashambulizi hayo yamesababishia kwa timu pinzani kufanya foul ndani ya boxing yao. Sasa hebu niambie, waambie hao ndugu zetu hao mboga mboga za majani hao. Sawa?
Sawa.
Hao makoroma hao, makoroma.
Sio kuona mbali.
Waambie tu kwamba sawa, wapige pasi za nyuma alafu wategemee hiyo penalty. Na ndio maana hata mechi ile ya MC Alger wameshindwa hata kupata penalty au kupata goli la mkono. Hao hamna kitu.
Shehe, usifue makaburi. Umesema kwamba timu ikianza kushambulia ndio inapata matokeo mazuri. Sisi wenyewe wananchi hapa tumeshambulia na tumepata matokeo mazuri, ndio maana tumepata magoli 6-1.
Asmas.
Umeona? Kwa sababu sisi hapa hata penalti yote haijatokea, sisi tumeshinda magoli yetu kihalali.
Uso ushindi.
Hamna offside, hamna mbeleko, hamna charefa, ndio maana tumepata matokeo mazuri sisi katika timu yetu.
Sawa.
Sasa nyinyi kesho kama wewe kweli mwana Simba na kweli kama wewe ni malkia wa Simba, si malkia.
Sawa. Wewe ushika dabu malaika wa Simba.
Ah, malaika kumbe, samani bwana. Kama wewe kweli ni malaika si malkia wa Simba.
No, unaona anamvunja heshima?
Umeona?
Unasemaje?
Naomba sasa nitabirie kwamba Simba kesho atashinda magoli mangapi?
Yes.
Na kama wewe kweli kama utakuwa kweli kama utapata ushindi wa kihalali kama nilivyopata mimi magoli 6 kwa leo, naomba tena wewe kwamba upande kileleni na ushinde, utashinda magoli mangapi?
Yes, kwanza lazima mfahamu ndugu waandishi wa Tanzania wote, Simba kukaa kileleni ni ameshazoea, ni kawaida yake, na atakuwa kileleni na ataendelea kuwa kileleni. Kuwa kileleni sio mtu wa kawaida. Sasa kesho Simba tunashinda sio chini ya goli 3.
Misimu mitatu nyuma iliyopita Simba amekaa kileleni.
Unaweka ahadi gani? Kama Simba atashinda chini ya goli 3, juu ya goli 3.
Misimu mitatu iliyopita Simba alibahatika kukaa kileleni mara kadhaa, lakini hakubahatika kuondoka na kombe. Je, itakuwaje hali kama ikijirudia hiyo hiyo?
Misimu mitatu iliyoisha Simba alikuwa tayari kwamba na wazee wengi katika kikosi chake. Na ndio maana kwamba tulikuwa tunashindwa kumaliza hatua ya ligi. Mwanzo tunafanya vizuri lakini tunakata moto mapema. Lakini niwaambie sasa hivi Simba Sports Club ina vijana wadogo. Mtu ambaye mwenye umri mkubwa sawa ana miaka 29.
Sasa
Amani Shabalala. Baki wote umri wao kuanzia miaka 14 mpaka 25.
na leo nataka niwaweke wazi waandishi wa habari. Mimi katika klabu ya Simba kuna blaza wangu anacheza mpira. Anacheza namba 2 ni beki. Je, huyo naye mtamuita ni kijana au ni mzee? Kwa sababu mimi ndo kaka yangu yule. Na mimi mkiniangalia na mke na watoto wawili.
Nani?
Beki namba 2 wa Simba ndio maana yake, uone kama tunafanana naye hata sura.
Shomari Kapombe.
Mimi blaza wangu mimi yule.
Hapana, hapana. Ngoja, hapana, huyu ni muongo. Sasa niwaambie, huyu ni muongo. Kapombe ana miaka 27.
Sasa mimi mdogo wake na miaka mingapi?
Simwambie Kapombe ana miaka 27.
Na mimi mdogo wake na miaka mingapi?
Sawa, bado mbichi kabisa. Sasa ngoja niwaeleze, wewe mdogo wake anajipendekeza.
Mimi mdogo wake na miaka mingapi jamani? Mimi mdogo wake unakataa ni mimi ndugu yangu yule. Mimi na 31.
Una miaka mingapi?
Mdogo wake mimi na miaka 31. Yule ndo kaka yangu. Je, mtamuita na miaka mingapi?
Natoa ahadi. Mimi natoa ahadi mechi ya kesho. Sawa, leo mmenisamea na Yanga. Natoa ahadi mechi ya kesho.
Tumekusamehe.
Malaika wa Simba. Simba asiposhinda sio chini ya goli 3. Akianzia kushinda goli 2 bila, wana Yanga, wana Yanga. Wewe ndo wa kwanza.
Usije ukatoa ahadi kama usije ukatoa ahadi kama shetani.
Nataja, ngoja. Nataja wana Yanga. Ushindansi mweu, wana Yanga. Naombeni wana Yanga. Sawa. Munikamate. Na baada ya kunikamata, alafu chukueni bakola 30.
Ufanye nini?
Sawa.
Hazitoshi bakora.
Alafu munipige wakati niko ngoja.
Toa ahadi nyingine, toa ahadi nyingine.
Munipige bakola 30. Baada ya mechi kumalizika, Simba asiposhinda sio shinda goli 3, wana Yanga wachukue bakola, wewe ndio wa kwanza.
Toa bakora hazitoshi mwandishi habari, toa ahadi nyingine.
Wanipige bakola 30. Hadi gani?